Wafanyabiashara ya madini katika soko la dhahabu Nyamongo, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, wamemtaka mwenyekiti wa wafanyabiashara ya madini Tanzania, Stephen Masumbuko, kuhakikisha linajengwa soko la dhahabu la kisasa. Wafanyabiashara wa dhahabu wamesema haiwezekani waendelee kutumia jengo finyu linalowapa kero kwa kubanana ili hali serikali inakusanya fedha nyingi zitokanazo na madini ya dhahabu Nyamongo. Wamesema hayo Desemba 11, 2023 wakati walipotembelewa ofisini na mwenyekiti wa wafanyabiashara madini Tanzania, mwanasheria wa shirikisho la vyama vya wachimbaji wa madini Tanzania, maafisa kutoka Tume ya Madini Dodoma, katibu msaidizi wa wachimbaji wadogo wa madini mkoa wa Mara pamoja na maafisa wa madini kutoka mkoa wa Mara. Mwenyekiti soko la dhahabu Nyamongo, Mwita Samson, amesema soko la dhahabu Nyamongo halikidhi mahitaji na lina tundu moja la choo.
Kama unavyoona hali halisi ya soko letu kwa kweli sio zuri. Vyumba vimebanana, ni vidogo vidogo sana. Na uzuri tunashukuru hata nyewe leo mmetutembelea watu wa vitambulisho, mmejionea hata joto lililopo humu ndani. Kwa kweli halifai. Na ukilinganisha na mavuno ambayo serikali inapata kupitia hili soko ni makubwa. Tunachangia TRA 2%, kuna service levy, lakini pia kuna royalty. Kwa makato ni mengi na hata ukifuatilia kwa takwimu soko la Nyamongo liko vizuri. Kwa hiyo tungeomba sasa serikali kipindi wanahangaika na vitu vingine vyote, lakini pia wangetukumbuka kuhusu swala la soko, watujengee soko la kisasa lenye kutosha mahitaji na kufungua na kupanua ili soko ili vijana wengi waweze kupata ajira hapa, kwa sababu kwa jinsi tulipofikia hapa hatuwezi kuongeza ofisi yoyote humu ndani. Lakini watu wanakuja wana leseni, wanahitaji kufanya biashara, lakini hamna nafasi. Kwa hiyo tungeomba sana, tunaomba sana serikali tukumbuke kwa hiyo swala la kutujengea soko la kisasa. Kwa sababu ukiangalia hata soko hili lina choo kimoja tu, lakini kuna zaidi ya vijana 100 mpaka 200 hapa. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo hali halisi hapa kwetu. Tunahitaji msaada wenu. Tunaomba serikali tujengee soko la kisasa.
Lakini ndugu waandishi wa habari na ndugu viongozi wa kutoka Tume ya Madini Dodoma, muangalie uhalisia wa soko letu jinsi lilivyo, na ukilinganisha tunakaa mji ambao tunasema Nyamongo ni mji wa kimadini, popote pale kuna madini. Tunao mgodi mkubwa ukizingatia hilo, lakini sisi wenyewe humu tunajua kwamba kodi yetu, mchango wetu kwenye madini ni mkubwa sana, hatukiingia kwenye takwimu, lakini soko letu halingani na uhalisia. Unavyoangalia watu walivyo, mwenyekiti wetu amesimama kidogo hapa akasema joto, na mimi nikashukuru amesikia hilo joto, kwa sababu na uhalisia hatuna hata chumba cha kuweza kufanya mikutano. Kwa hiyo ombi letu kwa sekta hii ya madini, tupate soko la madini la kisasa kwa mji wa Nyamongo kulingana na uzalishaji ulioko hapa.
Mwanasheria wa shirikisho la vyama vya wachimbaji wa madini Tanzania, Maina Owino, amesema wachimbaji wa madini ni wateja muhimu na kuahidi kushughulikia changamoto ya jengo kuhakikisha linajengwa soko la kisasa.
Lakini pia naomba nikukumbushe mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa madini, ni kiongozi mkubwa sana katika shirikisho la chama cha wachimba madini. Mimi pia ni mtumishi wako, ni mwanasheria wa taasisi. Hawa ndio wateja wetu, hawa ndio watu wa kuwashughulikia. Ninaomba hata kabla tujaondoka Musoma, nimuombe Bwana Chacha tukubali tukae kwanza na RMO, lakini pia swala hili tulichukue kama sehemu ya kazi yetu kama FEMATA kuja kuwashughulikia watu wa Nyamongo kupata soko la kisasa. Kwa kweli mimi mwenyewe imenitia aibu. Poleni sana.
Wakati huo huo, wafanyabiashara madini ya dhahabu wamelalamika kwa kitendo cha wafanyabiashara wa dhahabu kukamatwa bila sababu za msingi.
Imekuwa ni kila baada ya mwaka wanakuja watu wanakamatwa humu, wamekamatwa mabloka, wamepita wengi wamekamatwa kwa mambo ya kusingiziwa, vyesi vya kusingiziwa, vyesi vya kuwekewa. Wanakuja wanakamatwa, wanakaa huko ndani vituoni kule, wanakaa magerezani, wengine wamekaa, wanakuja wanaachiwa. Lakini hii inamshusha bloka kiuchumi. Tunao watu ambao wamekamatwa humu humu, wako humu humu. Mfumo unaotumiwa na wanawaza kikaja kikosi cha task force. Kikaja hapa kikaja kikamata mtu kikapeleka. Lakini issue ya msingi, kwa nini huyu mtu amekamatwa? Hata wajitambulishe. Na hivyo tuliwahi kukaa hapa tukawaeleza kwamba jamani, hili swala hata majambazi wanaweza akaja kwa staili hii ambayo hatufahamu ni nani, wanakuja wanakamata mtu wanaondoka naye.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara madini Tanzania, Stephen Masumbuko, akizungumzia swala la ukamatwaji wa wafanyabiashara wa madini amesema.
Sisi hilo tumeliona na tumeliona kwa mtizamo kwamba Tunafanyiwa hivyo ni kwa sababu hatuna kumbukumbu zetu vizuri za ununuaji wa madini yetu. Leo ukiwa na kitambulisho, madini yako unavyoyachukua kwa kwenye mwalo kule, unaweka namba yako, watu wanavyokuletea pale kwenye mlolongo unaotakiwa. Mtu akija kwa nani task force ya staili hiyo, ukimwonyesha mlolongo wa madini yako na jinsi unavyoyapeleka sokoni na jinsi unavyolipa, hakuna atakuwa amedanganywa. Kwa sababu mambo mengine wakati tunacholeana sisi wafanyabiashara kwa wafanyabiashara sisi wenyewe, kwa sababu nyinyi mabloka na madira mmepewa dhamana kubwa sana na serikali ya kukaa na hela ya wachimbaji. Sawa jamani? Kwa hiyo serikali inataka iwaratibu vizuri.
Amewasisitiza wafanyabiashara madini kuwa na vitambulisho vya wachimbaji wadogo wa madini kwa kuwa vitawasaidia kutunza kumbukumbu zao na vitawasaidia kupunguza uonevu.
Nilikuwa hapa kwenye soko la madini hapa Nyamongo kuweza kuongea na wafanyabiashara wadogo wa soko la madini. Tumejadiliana mengi, wameupokea mradi wa vitambulisho, na sisi tumewasisitizia kwamba kitambulisho hiki kitatoa vishoka wanaozunguka kulangua dhahabu kwenye masoko. Tunatambua umuhimu wa watu mabloka kwamba wao ndio wanasaidia uchimbaji wetu huko uende chini, wanapowasaidia watu pesa za kuendesha, badala ya wale watu kupeleka sokoni dhahabu ile, wanakuja watu walanguzi wanachukua dhahabu kule, wanatorosha madini. Na vision ya waziri wetu ndugu Anthony Peter Mavunde, vision ya 2030, anasema madini ni maisha, madini ni utajiri. Kwa hiyo tunataka kutumia hayo madini kama ni maisha, kama ni utajiri. Madini yale tuyalinde kwa wivu mkubwa, madini yale yasitoroshwe. Kwa hiyo tuna mpango wa kwamba hakuna mfanya biashara yoyote atakayekuja kununua madini haya bila kuonyesha kitambulisho cha ununuzi. Tunajua huku Tarime, huku Nyamongo ni mpakani. Watu wanakuja wanachukua madini kutoka nje ya nchi, wanatorosha madini. Sasa hivi broker anapoenda kuchukua madini kwenye mwalo, anatakiwa ajaze namba yake ya kitambulisho kwenye ile fomu ya wenye mialo. Tumeshawagawia watu wote wenye mialo fomu, atakuwa anajaza fomu ndio anachukua madini, ili taarifa zile tuzichukue vizuri.
Dina Maningo, Dima TV, Nyamongo.